Mwangaluka wayo, Mwangaluka batata.
Mlemu
Aya, sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi
ene Tume ya Taifa ya Uchaguzi
tumekuja kwenu katika jimbo hili la Ushetu
biza kako kaisa katika jimbo lisa ya Ushetu
kuwapa elimu ya mpiga kura
kuiza kutofanya elimu ya watoji ba kura
na pia kuwapa habari kwamba
na pia kwa wela keki
uchaguzi mdogo
uchaguzi bokuhe
wa kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Elias Kwandikwa
yakutola mno oyo tunyalekela ya kikwandikwa mgombea
utakuwa tarehe 9 mwezi wa 10.
Niko bita tarehe 9 mwezi wa 10.
Wote mnatakiwa mjitokeze katika vituo mlivyojiandikishia kwenda kupiga kura,
Abantu bakema na bakosha kwa kukituo kukatola kura
na mtatumia kadi za mpiga kura na mtapiga kura sehemu ile tu mliojiandikishia.
mukotumela ekesi chimwe cyo mwandikishija ekati chimwe cyo mukatolere kura
Kama umepoteza kadi ya mpiga kura,
olochimeje kati ya kutola kura
basi utatumia vitambulisho vifuatavyo.
mukotumamira kitambulisho.
Cha kwanza ni leseni ya udereva.
Ya kwanza ni leseni ya madereva,
Cha pili ni kadi ya NIDA au kitambulisho cha taifa.
ya pili kadi ya NIDA nolo kitambulisho cha taifa,
Cha tatu ni pasi ya kusafiria au passport ya kusafiria.
ya katatu pasi ya kusafiria.
Bamayo, batata, wote mjitokeze kwenda kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 10.
Mamayo bakema na bakosha mkatole kula tarehe 9 mwezi wa 10.
Vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi,
Kituo itakuwa saa 1 mpaka saa 12.
saa 1 mpaka saa 10 kamili jioni.
Saa 1 mpaka saa 10 mwisho.
Kwa hiyo wote mnatakiwa mwai, na mkishapiga kura mrudi nyumbani muendelee na shughuli zenu.
Olongo maloko tole kula ngosho kakaya mgwi kwa matokeo.
Haya, naomba msikilize tangazo kwa makini, tutauliza maswali, tutatoa zawadi. DJ, tupe tangazo.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawatangazia wananchi wote wa jimbo la Ushetu, halmashauri ya wilaya ya Ushetu mkoani Shinyanga kuwa uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo hilo utafanyika siku ya Jumamosi tarehe 9 Oktoba mwaka 2021. Upigaji kura utafanyika katika vituo vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Mambo ya kuzingatia wakati wa uchaguzi: mpiga kura anatakiwa kutunza kadi yake ya kupiga kura aliyoitumia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuhakikisha anakwenda nayo kituoni siku ya uchaguzi. Wapiga kura waliopoteza kadi zao za kupiga kura au zilizoharibika wanaruhusiwa kutumia mojawapo ya vitambulisho vifuatavyo: hati ya kusafiria, leseni ya udereva na kitambulisho cha uraia ambacho majina yote matatu yafanane na yaliyomo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Mpiga kura anatakiwa kupanga mstari akiwa kituoni, ambapo kutakuwa na mstari wa wanaume na mstari wa wanawake. Mpiga kura awapo kituoni anatakiwa kutoa kipaumbele kwa wapiga kura wenye mahitaji maalum kama vile wazee, wagonjwa, watu wenye ulemavu, wajawazito na wenye watoto wachanga watakaokuwa nao kituoni. Ifikapo muda wa kufunga kituo saa 10 kamili jioni na wapiga kura bado wapo kwenye mstari, mlinzi wa kituo atasimama nyuma ya mtu wa mwisho na upigaji kura utaendelea hadi wote watakapomalizika. Mpiga kura atakayefika zaidi ya muda wa kufunga kituo hataruhusiwa kupiga kura. Mpiga kura anatakiwa afuate maelekezo yote atakayopewa na msimamizi wa kituo.
Haya, nani mwenye swali?
Sawa sawa.
Nani mwenye swali?
Oiswali nani?
Nani mwenye swali?
Nani uiswali?
Kabla hatujaondoka, nani mwenye swali?
Uiswali nani? Wakaloko hakwenga. Ni nani? Pateni swali. Hawana swali, wanasema hawana swali.
Hawana swali.
Ile uchaguzi utapitika vizuri tu.
Basi
Sasa lake kwa wananchi leo cha walekonga sasa kwa wamane nani na nani.
Anasema kwamba wagombea wanataka wayajue majina ni nani na nani.
haya, naomba tusikilizane kwa makini.
Wagombea watapita wao kujinadi.
Wagombea bakobeta benekele bize balitangaja.
Sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunakuja kukupa elimu ya mpiga kura tu.
Ene timu ya uchaguzi.
Fomu zimeanza kutolewa leo mpaka
Fomu zinaanza kutolewa leo, na kwa hiyo kuanzia tarehe 20 mwezi huu wa 9 wataanza kupiga kampeni.
Fomu kirefu malelo tarehe 20 mwezi huu wa 9 bakotola boye kampeni.
Tunawaomba muhudhurie, muwasikilize,
Lelo mpiwa mwekele mkwele bakema na wakocha muhudhurie
ili tarehe 9 mwezi wa 10 muende mkapige kura.
ili tarehe 9 mwezi wa 10 mubise mleho.
Haya, swali lingine la mwisho. Nani mwenye swali?
Ni swali lengele mwisho nani anje ni swali
Hakuna. Sisi tunawashukuru sana.
abale mulombeja sana
Mwabeja mayo, mwabeja matata.
wabeja sana.